Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Lizer Classic ambaye ni producer wake. Na Diamond Platnumz kama ambavyo jamani alisema kwamba mwaka huu ni mwaka wa mapinduzi, mwaka huu ni mwaka wa Diamond Platnumz kama mwanamuziki. Na anasema kwamba mwaka huu anataka kulithibitishia taifa kwamba linaye Diamond Platnumz na linajivunia naye. Yaani maanake anataka kuonesha thamani yake katika taifa na jinsi gani ambavyo taifa linaweza likajivunia kuwa na mwamba kama Diamond Platnumz. So anasema mwaka huu ni muziki juu ya muziki, yani hakuna kupoa, ni bam juu ya bam, ni bomb juu ya bomb. Kwa hivyo yani, au sio? Sasa Diamond Platnumz hapa, kama tunavyofahamu, kazi ya muziki inahitaji kujitoa sana. Kama tunavyofahamu kazi ya muziki haihitaji kuwa mzembe mzembe. Unaona bwana, ni kama tu unabeba zege, kwa sababu pia kukesha usiku kucha uko macho sio kitu cha mchezo mtu wangu. Wengine wamelala, wewe uko unaimba, sio kitu cha mchezo mtu wangu. So hapa jana Diamond Platnumz ameweza kutupostia kwamba amelala studio, yani usiku wa kuamkia leo wote ameumaliza, yupo studio. Yes, sijajua ameingia saa ngapi, lakini hapa anasema saa 12 alfajiri na Lizer Classic. Yes, anasema we got another present for you my beloved, akaweka pale emoji ya love. So anasema hapa kwamba wamepata tayari ngoma mpya kwa ajili ya mashabiki zake wapendwa. Na hapa baada ya kusema hivyo akaja akasema du, mwamba amekesha studio na Lizer, anasema mpaka saa 12 asubuhi kwa ajili ya kuandalia muziki mzuri. Akaja akasema atenge muda akeshe kumuomba Allah, pia asijisahau na mambo ya dunia. Kwamba bwana anatakiwa pia apate muda akeshe akimuomba Allah. Akaja akasema hilo swala ni la moyoni, sio lazima useme kwa watu kwamba unamfanyia nini Mwenyezi Mungu wako. Akaja akasema dui la watu bwana. Mwingine pia akaja akasema Diamond Platnumz anajielewa hadi raha, hana miemko ya kishamba kama ya mwafulani. Hapa ni Harmonize, au sio? Kwa sasa kwamba alafu wimbo anatuimbia chita chita chitaki chita chita chitaki. Anasema kwamba huo ndo wimbo ambao amekesha studio akiwaandalia mashabiki zake. Kwa sasa kwamba si bora angemwachia mtoto wa Lizer, kwamba ni bora angemwacha tu mtoto wa watu Lizer akalale zake. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Mnakosaga na vya kukosoa jamani. Kwamba mkikosaga vya kukosoa mambo ndo huwa kama hivi. Kwa sababu kwamba copy na paste hapo, sijui atakuwa sasa hivi amemkopi nani jamani. Kwa sababu kwamba huo ni wivu tu mbea. Kwa sababu kwamba ndo hivyo mtaumia sana na bado mwaka huu. Kwa sababu kwamba sasa shida nini? Kwanza ngoma yenu ipo trending namba ngapi? Streams na views wangapi? Tuanzie hapo alafu ndo tuongee. Kwa sababu kwamba kwani kuwa trending ndo kwamba nini labda? Kwa sababu kwamba nyie mlikuwa mnajisifia trending, maana chitaki mlinanga sana. Ameshindwa kumtoa Dulla Makabila kaishia, sijui ni nini sasa hivi kaishiwa, hajulikani tena. Anasema tukajua kumbe trending ina matter. Anasema ndo hivyo sasa tunawasubiri mkifika namba 1 on trending, mna siku 8 au wiki 2. Anasema hapo ndipo tutaachia ngoma nyingine tena, maana kukaa trending sasa hivi kwenu pia ni takataka. Sijui ana maana gani jamani. Kwa sababu kwamba na wale jamaa waliosema atawatangaza wafanye atapita remix ameishia wapi? Jamaa lihongo ili kweli kweli yani. Akaja akasema you have teeny brain. Kwa sababu kwamba mwacha keshe ajue kuna kondo pale, kuna kondo pale pembeni. Anasema ninamwangalia tu, sijui ana maana gani huyo. Kondo ndo konda au? Huyo akaja akasema kwamba kwake kukesha naona ni jambo la ajabu sana. Wakati wengine tunakesha kila siku kila dakika. Jamani, kila dakika kuna kukesha kweli? Mwingine pia akaja akasema kwamba Vyuma juu ya nondo, safari hii za kimaisha, safari hii za kimaisha, za kishida, hatutaki weka za kipatipati tu enjoy kwanza. Okay, so anasema huyu kwamba sasa hivi watu hawataki tena mambo ya maisha, mambo ya shida shida sijui nini nini. Anasema tunataka nyimbo za kupali. Mwingine pia akaja akasema I'm single, tunaona na matunda yao wakiwa single aisee. Akaja akasema kwamba oh, Simba kama Simba, kasa kwamba wacha tusubiri si mwaka huu ametuahidi. Akaja akasema kwamba atupe kitu kikali, tumechoka kufarijiwa uongo wakati imeandikwa mwanaume atakula kwa jasho. So watu manake hawataki yatapita yana mwisho. Anasema hatutaki kufarijiwa uongo kwa sababu imeandikwa kila mwanaume atakula kwa jasho. Unaona bwana. Kwa hiyo masuala ya yatapita, sijui atafanya fanyaje yana mwisho. Watu wanasema yana mwisho aende wapi tena jamani, wakati mwanaume imeandikwa atakula kwa jasho. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie mlikuwa mnajisifia trending maana okay, amerudia comment huyu. Akaja pia akasema kwamba amekesha, lakini kitu kinachokuja kutoka pale ni cha ajabu, ulimwengu utashangaa. Eti amekesha sawa, lakini akija kurudi kitu ambacho atatupatia mashabiki, ulimwengu utashangaa na kujiuliza kwamba hii inakuwaje tena jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui na maoni gani, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.